Karibu kwenye yangu na binti Ringo, mwandishi ama mwandika caption ya Wasafi TV. Ukiziona zile caption nyingi za kuwakera watu, kuwaburudisha, kuwaelimisha zinatokea hapa kwake. Likitokea tukio tu sekunde moja, sekunde ya pili tayari mtandaoni kumeshatibuka. Tuko naye hapa atueleze idea inakuwaje kuandika caption kama zile, lakini pia changamoto kubwa ni nini kuhakikisha unapata caption nzuri kama vile. Binti Ringo, mambo?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mbona kama kinyonge?
Sikuwahi kutegemea haya mambo.
Kwa hiyo ulichokifanya.
Kumbe muwa mnazisoma kwa ukubwa namna hiyo. Mimi najua nafanya kitu cha kawaida tu. Yaani sikutegemea kwamba kuna siku moja ningesogezewa maiki niulizwe hilo swali. Sikutegemea kiukweli. Yeah.
Kwanza hongera, unafanya kazi nzuri sana. Tueleze idea yako ya kwanza, ukasema nahitaji kuwa naandika caption Instagram baada ya tukio likitokea niwe na post.
Cha kwanza kabisa ambacho kilinifanya nifanye hivyo ni kwamba unajua siku hizi teknolojia imekuwa sana eh? Ya, watu wanaenda uwanjani wanaangalia mpira, lakini pia watu wengine wanakaa kwenye TV wanaangalia mpira. Azam wamefanya kila mtu anaweza kushuhudia mpira, kila mtu ana uwezo kuwa na kisimbuzi cha Azam. Kwa hiyo nikafikiria kwamba namwambia mtu kwamba Simba imeshinda au Yanga imefungwa ili iweje, na wakati huyo mtu tayari anafanya nini? Anajua. Yani kumwambia mtu full time 2 2 2 1 1 au 5 bila I make sense, kwa sababu sina kitu kipi ambacho nampa huyo msomaji wangu. Kwa hiyo nikatafakari pamoja na mabosi zangu ambao wananiongoza, wakaniambia hebu tuangalie ni namna gani tunaongeza, tunasema mnaita nini kwenye ukiachana na ubunifu, yani interaction ya watu kwenye mitandao yetu.
Ubunifu.
Kwa hiyo tukaja na hicho kitu cha kubuni title ambazo zitakuwa zinamfanya mtu, mpira umeisha, Yanga kafungwa, yule mtu wa Wasafi kaandika nini? Umeshaelewa? Yes, kwa ndo idea ilipotokea hapo. Yeah.
Kwa mara siku ya kwanza unaandika, unaikumbuka caption ya kwanza kuipost?
Sikumbuki kwa sababu nimeandika vitu vingi sana sana sana. Sikumbuki ilikuwaje, lakini nakumbuka ni kama ilikuwa ni kwenye hizi hizi mechi za kimataifa za Simba na Yanga nadhani, yes. Kwa hiyo bosi wangu mkuu, mkurugenzi, akasema jamani, hebu tuwe wabunifu kwenye hivi vitu, ya tuwe tuna ubunifu. Kwa hiyo baada ya bosi kuongea hivyo, tukakaa kama crew tukaona tufanyeje, tuwe tuna ubunifu. Ndo tukaja na ubunifu wa aina hiyo hapo. Lakini nakumbuka ni kwenye mechi za kimataifa kipindi kile Simba na Yanga wanafanya vizuri sana. Yes, kwenye mechi za kimataifa.
Haijakuletea shida hata siku moja?
Shida haijaniletea, labda ianze kuniletea leo kwa sababu nyewe ndo mtafanya sasa watu wafahamu ni huyu. Lakini shida ambayo inakuja ni kwamba huwa nasoma comments za watu pale. Yes, Simba ikifanya vizuri, Yanga wanaona kama adimini huyu ni Simba. Yes, na Yanga ikifanya vizuri, adimini unani mashabiki wa Yanga wa Simba wanaona adimini ni nani? Ni Yanga. Lakini sasa hainifikii moja kwa moja kwa sababu kiukweli kama kuna watu walikuwa wananifahamu kwamba ni mimi, ni 1% kwenye 100. Labda leo watu ndo watajua kwamba kumbe ni huyu. Kwa hiyo mimi moja kwa moja zile attack nilikuwa sizipati. Mimi nilikuwa nasoma tu kwenye comment.
Akili yako inachanganya kwa muda gani? Maana tukio likitokea wakati huo huo tayari lishaenda mjini. Ule muda kupata kuandika caption.
Sasa cha kwanza kabisa mimi ili niandike caption huwa naangalia na hali, yani muda huo kitu gani kiko kwenye trending, kiko kwenye peak, yani kama leo hivi au wiki hii tunatembea na trending gani, naangalia, ndo hapo napoanza kupata nini title. Mimi ile trending nitaibadilisha, either itakuwa ni nzuri kwenye kutokana na matokeo, matokeo yakiwa mazuri tutaenda hivyo, matokeo yakiwa mabaya tutaenda, lakini naangalia kwanza trending cha kwanza. Lakini kingine cha pili pia huwa nasoma, yani napita pita kwa Twitter, TikTok, Instagram, nasoma, napata pia huko maneno mapya. Yes. Lakini kikubwa zaidi sana ni huwa naangalia trending. Sometimes naweza nikaandaa, kwa mfano kama leo Yanga anacheza na Tabora, naangalia Yanga yuko kwenye position gani, Simba yuko kwenye position gani, maana hao ndo watani na caption yako ikibase kwa watu wawili ndo inaondoka. Kwa hiyo naanza kuandaa Title zangu pale. Nikishaandaa title pale, nakuja sasa kwenye mchezo husika. Kuna muda mchezo pia unanibadilisha. Yaani najikuta zile title nilizoandaa situmii hata hiyo. Mchezo wenyewe umefanya nini? Umenibadilisha. Yes. Kwa hiyo ndo hivyo tu ninavyotumia, yani ninavyopata title zangu.
Lakini ukisha post unapata muda wa kuzisoma title zako?
Yes, huwa nazisoma. Huwa nazisoma na sio title tu, huwa nasoma mpaka comment za watu.
Yaani maana yangu kuzisoma kama shabiki. Sasa unajitoa pale kwenye ubintilingo, unakaa sasa kama shabiki mwingine ambaye yuko Mbagala, yuko wapi, yuko wapi, anapata muda wa kusoma.
Kama shabiki. Iko wapi la so. Hata nikiwa naandika tu kwenyewe pale nakaa kishabiki naisoma nacheka, saa nyingine nasema ila ikali, ila sasa sina namna, ni kazini. Yes, nasoma.
Kwa moja nimekutana naye, uliona Yanga baada ya kufungwa kwa unauliza supu watu watakunywa wapi?
Lazima. Si ni kawaida ni kawaida ya Yanga kunywa supu. Sasa walivyofungwa lazima tuulizane wanakunywa tena ama inakuwaje? Umeelewa eh? Yes, yeah. Kwa hiyo ni kawaida. Yaani mimi kama nilivyokuambia naangalia na trending. Yaani naangalia lazima, na ili uwe na hizi title kiukweli lazima uwe mfuatiliaji. Yaani uwe unajua matukio yanavyokwenda. Unless otherwise ni ngumu. Na kuna muda naweza nikachukua hata dakika 5. Goli limefungwa au mpira umeisha, sijaandika kwa sababu yani kila title ni ngumu, unaandika, unafuta, unaandika, unafuta. Muda mwingine unatulia, unakaa. Wakati mwingine ndani ya vibanda umiza. Kwenye vibanda umiza kule kuna maneno sana. Nakaa kwenye kibanda umiza naangalia mechi, nasikia mtu anaropoka neno, sijakiuka, kimsingi nisikiuke maadili yangu. Yes, naona ile halijakiuka maadili au kama limekiuka mimi nalitengeneza namna gani vipi naliweka. Siwezi kuwa genius kwamba nina maneno kila siku. Ila na mimi napata pia maneno kwa watu wengine.
Kwa upande wa Ona, mkurugenzi wa Wasafi TV Diamond Platnumz ni shabiki yako, lakini pia baada ya kuwa anaona caption zako nini huwa anakuambia?
Mkurugenzi sijui kama ni shabiki yangu, lakini naamini mkurugenzi anakipenda kile ambacho kinafanyika kwenye page yake. Yes. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mimi naamini namfurahisha sana bosi wangu. Huwa nazipokea hizo comment kutoka kwa mabosi ambao mimi naweza nikakutana nao moja kwa moja, ina maana mabosi wa idara yangu. Wale ndo ambao mkurugenzi atawaambia hiki kiko vizuri, hiki kiko vibaya. Kwa hiyo wale ndo wanakuja wananiambia kwamba big up, unachokifanya ni kitu kizuri. Na kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi, ambacho sio mkurugenzi tu, Wasafi Media kwa ujumla tunajivunia, tumebadilisha ule upepo kwa namna moja ama nyingine. Naona media nyingi sasa hivi zinaondoka na muondoko huo. Wanaobakia kuandika full time, half time ni wachache sana. Lakini media nyingi sana kwa sasa hivi naona upepo umekuwa ni huo wa title fulani hivi za kuchombeza. Yes. Yeah. Kwa hiyo hicho Wasafi Media niseme kwa ujumla tunajivunia hilo. Yeah.
Kwa namna unavyoona tasnia yetu inahitaji hivyo vitu kwa ukuaji wa tasnia?
Yeah. Inahitaji kimsingi tu tusikiuke zile ethics za uandishi wa habari, lakini tunahitaji kwa sababu kama nilivyotangulia hapo mwanzoni kukwambia kwamba sasa hivi mambo yamebadilika. Yaani mambo yamebadilika, hakuna kitu ambacho utamwambia mtu akijui. Kwa sababu vitu vingi tayari vinajulikana, we lazima uumize akili. Na mshawishi vipi huyu mtu ambaye tayari anajua hiki kitu kiko hivi anifuatilie? Umenielewa eh? Yes. Yaani unamshawishi vipi mtu ambaye tayari ana matokeo? Yaani ameshaangalia kwenye TV, sio kama unanielewa. Ameshajua kwamba kuna mtu amefungwa, ameshajua kwamba kuna mtu ameumia, ashajua kwamba kuna kadi nyekundu. Sasa mimi namshawishi vipi huyu mtu tena aje kwenye peji yangu aisome habari ile ile ambayo ameiona kwenye TV? Yes. Yeah.
Diamond hapa ni ofisini kwake na huwa anakuja mara kwa mara. Ushawahi kupata nafasi ya kukutana naye na neno gani aliwahi kukuambia kuhusiana na kazi yako?
Aha, kukutana na Diamond hapana, sijawahi, yani kwa mazungumzo. Ila tunapishana, anasalimia, unamsalimia, anaenda ofisini hivyo. Ila kwa maana ya mazungumzo kwa kile ninachokifanya bado. Yes.
Lakini unatamani kukutana naye.
One day yes, natamani iwe hivyo. Yes, natamani sana iwe hivyo, na natamani pia afahamu kwamba hii kazi inafanywa na fulani kama inamvutia. Yes. Na kama nilivyokuambia inamvutia, ndio maana mpaka sasa hivi kama media tumeendelea kufanya nini? Kuifanya. Unless otherwise labda angeshasema labda tuiache kwa namna moja ama nyingine. Yes.
Caption gani unaikumbuka uliposti ikaenda sana?
Sifuatilii kuangalia ipi imeenda sana, lakini huwa zinaenda. Ila ipi imeenda sana ikashinda nyingine huwa sikumbuki, lakini Nakumbuka kuna title fulani hivi niliwahi kuiposti. Sio, I mean sio title, ni ka clip. Huwa na tabia pia kupita pita nachukua viclip kwenye mitandao na posti. Clip fulani hivi ilikuwa ni ile mechi ambayo Simba nadhani walifungwa na Yanga goli 2-1 sijui, baada ya ile 5. Yes, mechi iliyofuata nadhani pia Simba alifungwa. Nani Pacome anafanya hivi. Yes, ile nakumbuka ile clip ile iliondoka sana. Sana sana sana, views wake walikuwa wengi na comment pia nadhani zilikaribia 3,000 huko. Yes, ni ka clip kafupi sana kama kana dakika 1 au sekunde 50 anachinja hivi. Yes. Nilichokiandika pale chini nikasema kama jamaa ameapia, yani kama leo zinaweza zikazidi zile 5 hivi. Yes, kitu kama hicho. Lakini hizi title za kwenye makava ambayo yana logo ya Wasafi, zile cover na ni templates huwa zinaondoka, lakini sijai kukaa nika measure ipi imemshinda mwingine. Yeah.
Ukutamani hata siku moja watu wakufahamu
Mimi niliamini
au muda bado?
kwamba wakati utafika, kila kitu kina wakati wake. Yes. Hivi vitu havihitaji kwamba ukisha post uchukue sasa. Ndio maana hata ukienda kwenye page yangu ya Binti Ringo Instagram huwezi kukuta nimerepost zile posti ambazo naziweka. But mimi niliamini kwamba one day hivi vitu huwa vina flow. Yaani siku moja tu itafika, boom, hii hapa bwana, kazi hii inafanywa na huyu bila hata kutumia nini pressure. Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye muda na wakati. Ukifika kila kitu kinakuwa hivyo.
Unaamini sana kwenye muda na wakati.
Yes, kwenye muda na wakati naamini sana hivyo. Yani vitu havihitaji sana. Kuna muda mwingine unaweza kufanya sana papara ukaharibu. Kwa hiyo inahitaji tu taratibu, taratibu. Kama maji yanavyoflow yatafika.
Ni shabiki wa timu gani?
Hapa Tanzania, Taifa Stars.
Ulaya?
Ulaya Manchester United.
Kwa nini
Manchester Real Madrid. Bwana.
shabiki wa Kagera Sugar?
Kwa nini? Kwa nini kutokana na caption umenipa Kagera?
Kule matajiri wa miwa.
Mimi kiukweli mimi ni Mchaga. Kwa hiyo nilitamani sana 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 siku moja Kilimanjaro tungekuwa tuna timu. Kuna wakati fulani Polisi Tanzania. Sasa bwana, yale mambo ya Baltazari kwanza kabisa ile sio, yani sio mambo ya kujivunia, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu sio jambo la kujivunia, ni jambo baya. Mimi siwezi nikalihamishia kulileta kwenye caption zangu za kimichezo. Sisi tutaendelea kubaki kiburudani, kuelimisha na kama nilivyotangulia kusema, kuzifuata zile ethics zote za uandishi wa habari. Kwa hiyo kitu kama hicho cha Baltazari kwenye caption usitegemee.